Jana nilileta mafafanuzi ya mambo yale matano kama ambavyo neno la Mungu linasema. Amen. Sasa nitaendelea sehemu iliyosalia ili nianze kuchambua kipengele kwa kipengele. Inua mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto weka kifuani. Sema, Bwana Yesu, maneno yako yanayotamkwa leo nipe kuyaweka moyoni mwangu, yakafanyike ukombozi wangu, yawe nuru na mwangaza wa njia yangu, nipate kuona nakokwenda, na iweze kumulikia afya yangu, niweze kuwa na afya njema na maisha yaliyo bora. Maana neno lako lina uweza wote, lina nguvu zote, lina miujiza yote. Katika jina lako nimeomba, amen. Wow. Yesu hii. Juzi tulienda, jana tulianza kipengele cha kujifunza yale mambo matano. Mambo matano yaliyo ya msingi kabisa katika ubora wa Injili. Haleluya. Mambo hayo ni ya muhimu katika maisha ya mtu yeyote. Maisha ya mtu yeyote yanahitaji mambo matano ya msingi kabisa katika kuishi. La kwanza ni upendo wa Mungu. Lazima aujue na umfikie ili aweze kuwa mtu wa aina fulani anayekubalika katikati ya watu. Amen. Jambo la pili ni neema. Lazima mtu aifikiwe na neema ili aweze kuishi. Maana kwa neema tunapumua, na kwa neema tunatembea, kwa neema tunakula, kwa neema nimeweza kusimama hapa. Hiyo ni neema. Amen. Kwa hiyo mtu yoyote anahitaji neema. Kwa hiyo Mungu anakupa, lakini wewe pia unahitaji kuipata, kuiomba ili uwe nayo. Inakusaidia nini? Nitakuelezea baadaye kidogo. Amen. Baada ya hapo unahitaji nguvu ya Mungu. Maana huwezi kufikia nguvu ya Mungu kama huwezi kufikia utajiri kama nguvu hauna. Zitakutoroka pesa, zitakutoroka au watakuibia, watakutapeli. Kuna watu unakuta wanaanza maisha vizuri, anaokoka halafu Mungu anaanza kumletea hela. Tunaona pamoja zinaanza kuja. Akianza tu kufanya uzembe wa dhambi, ile nguvu inaondoka. Ikiondoka na pesa zinashuka, zinapungua. Lakini akishaokoka, maana anakutana na upendo wa Mungu unaompa kuokoka, ndipo neema ya wokovu inakaa kwake. Maana tunaokolewa kwa neema. Neema inakaa na yeye. Ile neema anavyoichochea, nguvu ya Mungu inamjia. Nguvu ya Mungu ikimjia, inabadilisha maisha yake na kumfanya awe na maisha yaliyo bora. Hela zinaanza kuingia. Bila nguvu ya Mungu hela zitakuwa zinakimbia. Ukiona umeokoka alafu hela hazikai, nguvu ya Mungu bado. Neema unayo, nguvu haipo. Yanawaingia. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapodumu na wewe, unapoichochea, na nguvu ya Mungu inachochewa kwa wewe kuwa mtu wa kusoma neno, kusoma vitabu vya watu wenye upako kama mimi, unavisoma usiku na mchana, vinasababisha ujiwe na nguvu ya Mungu na maombi. Nguvu ya Mungu inakujia. Inapokuja inakuwa so attractive, inavutia mali kutoka mbali. Ndio maana Biblia inasema ukilishika neno langu, unafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba katika mwamba. Mafuriko nini nini inakuja, ikaipiga ile nyumba, inakuwa salama. Tuko pamoja? Lakini nguvu ya Mungu ndiyo iliyoandikwa katika Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili. Ukilishika neno langu na kulifanya, amen, ndipo baraka hizi zote zitakuja na kukupata. Kumbukumbu 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana Nguvu ya Mungu ndio inayokuwezesha wewe kufanya mambo ya kushangaza wengine. Maana nguvu zinakuja zinakuwezesha wakati wengine wanashindwa, we unaweza. Haleluya. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maana kwa sababu umeokolewa kwa neema, furaha yako ni kukaa kwenye ile neema. Furaha yako ni nini? Ni kulisoma neno lake na kulitafakari. Unakaa mbali na dhambi. Amen. Maana neema kazi yake ni kukutoa dhambini na kukuleta kunako nuru ya Kristo na kukufanya uwe na hamu ya kusoma neno na kuomba. Ndio kazi ya neema. Haleluya. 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 Ndio kazi ya neema, inakusababisha uwe na hamu ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linapoingia kwa wingi kwako, nguvu ya Mungu inaingia. Nguvu ya Mungu ikishaingia inakuwa kama moto ulao, unaunguza magonjwa kwenye mwili. Nilipoanza kuwa na neema, nikachochea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ilipoingia, tangu kipindi hicho malaria sijawahi kuugua mimi. Kwa nini? Kwa sababu mbu mdogo mdogo, kadudu kadogo kanakaa siku 7 kana kulaza wodini. Wewe akili yako nzuri. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kufanya mambo yawe rahisi kwako. Lengo la Mungu kuruhusu nguvu yake iwe na wewe ili mambo yako yawe mepesi, maisha yako yawe mepesi, yale yaliyokuwa magumu yawe nini? Mepesi. Sasa ni nini unaweza kupata nguvu ya Mungu? Unaweza ukasoma Biblia tangu asubuhi mpaka jioni na usielewe nguvu ya Mungu unaipataje, mpaka kutana na mtu aliyekuwa na nguvu ya Mungu anakuachilia inaingia. Kutoka pale ndipo sasa kuna mambo mengine mawili. Sasa hiyo ni level ya juu sana kutoka kwenye nguvu ya Mungu. Unahitaji utukufu wa Mungu. Kazi ya utukufu ni kukuwekea ulinzi, protection. Kazi yake kubwa ni kukuwekea ulinzi. Kazi ya pili kukuletea mng'ao, yani uweze kuvutia watu waweze kukutamani kuwa na wewe. Yesu wewe, unatamanika, unafurahisha ukiongea, hata ukiwaambia wewe pumbavu kabisa watu wanacheka. Mwingine ukitamka tu pumbavu, unaniambia mimi pumbavu? Eh? Eh? Lakini mwingine akisema pumbavu wewe wanacheka. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hakasirikiwi. Halo. Ukiona mnagombana na mke wako kila wakati, maanake neema imepungua, nguvu ya Mungu haipo, utukufu haupo. Upendo upo. Mngekuwa kama hakuna upendo mngeachana siku nyingi, lakini bado mnaendelea kukaa pamoja, lakini mnakwazana. Upendo upo, mnapendana, lakini mnakwazana saa zote. Tena saa zingine mnakwazana, huyu analala anageukia huku na huku anageukia huku, lakini hakuna anayebeba begi kuondoka nyumbani. Halo. Upendo upo, lakini neema haipo. Maana kazi ya neema ni kusameheana. Haleluya. Msamaha unatokeza wenyewe. Kutoka pale sasa utukufu kazi yake kubwa, mwambie jirani yako, kazi ya utukufu kubwa ni kukufanya uwe na maongezeko. Yaani chochote unachofanya licha tu ya kufanikiwa, lakini kinastawi. Halo. Unamkuta mtu ameanza kidogo, lakini baada ya miaka 20 ni mtu mkubwa na tisha. Unahitaji utukufu wa Mungu ukufunike ili kile kilicho kidogo kiweze kulindwa na kiweze kuongezeka. Unahitaji utukufu wa Mungu. Haleluya.
Kipengele cha mwisho ni cha watu ambao wako tayari sasa kutumiwa na Mungu. Anointing. Ndio daraja la mwisho katika zile vipawa vitano. Hello. Sasa hicho kipawa cha upako ni kwa ajili ya utumishi, ni kwa ajili ya kufanya Mungu atukuzwe kupitia wewe. Yesu huyu. Unasababisha maelfu ya watu wanasikia kumtukuza Mungu. Hiyo ndio kipengele cha tano. Yesu huyu. Niseme kitu. Kipengele namba 1 anatoa Mungu. Amen. Kipengele namba 2 anatoa Yesu. Kipengele cha tatu anatoa Mungu. Na cha nne anatoa Mungu. Cha tano kinatolewa na wapakwa mafuta kama mimi. Ametulizia kupaka watu nini? Mafuta. Na pia kipengele cha tatu kile cha nguvu, pia kwa sehemu watu watumishi kama mimi naruhusiwa kugawa. Haleluya. Naruhusiwa kugawa. Ndio maana nikiwekea mtu nguvu ya Mungu anapokea. Yesu oye. Yesu oye. Upendo wa Mungu hakuna anayeweza kukunyang'anya. Lakini neema inaweza kuondoka. Nguvu inaweza kuondoka. Utukufu unaweza kuondoka. Anointing inaweza kuondoka. Lakini pendo linaweza kubaki. Yanawaingia? Yanawaingia? Yaani neema inaweza kuondoka kwako. Nguvu ya Mungu inaweza kuondoka kwako. Utukufu wa Mungu unaweza kuondoka kwako. Anointing kwako inaweza kuondoka. Lakini pendo litaendelea kubaki ili uweze kurudia, unaweza kufikia toba tena ili uweze kurejeshewa. Amen. Lakini neema inaweza kaondoka, nguvu ya Mungu inaweza kukuondoka kabisa na ukabaki huna kitu kabisa, hata kama uliweza kufanya maajabu kipindi kilichopita. Ndio maana unaona watumishi wengine wanachemka, wanachanua, baada ya muda wanakuwa kama hawajawahi kuwa wahubiri. Wanakuwa wa kawaida. Ah, jamani, hiyo haiwezekani. Mimi nitaendelea kuinuliwa na kuinua wengi mpaka kanisa litakaponyakuliwa. Hakuna kushuka upako. Gonga na jirani yako, hakuna kushuka upako. Maana nina kibarua, sikiliza, nina watoto wengi sana wa kiroho. Sasa nikishuka mimi sinaporomosha watoto. Mwenzangu, mbona siwezi? Sikubali mie jamani, mimi sitaki. Hey. Haleluya! Na watoto wengi mimi. Kwa lazima mimi niendelee kukomaa mbele kwa mbele ili jeshi kubwa liinuke likiwa na upako na hera. Kanisa la Yesu la EFATHA linaenda kuonyesha maajabu. Halitakuwa maskini, haiwezekani bwana wewe. Ninakataa. Ninakataa. Mungu wetu hajawahi kuwa maskini, amen. Na tunamtumikia Mungu aliye hai, ambaye mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Ni mali yake. Sasa we hao watu wanaoenda kwa mganga wa kienyeji wana hela, wanishinde mimi? Ah, washindwe kabisa. Watafilisika wao, mimi sifilisiki. Ha, sikilize, mimi sifilisiki. Hivi ngoja nikuulize. Hivi mimi kuja Songea nahitaji hela za kutafuta gesi ya kulala? Ya, mimi ni tajiri hata nisipoweka hela mfukoni. Mji wowote nikifika nitakula na magari nitapanda. Tena nitapewa gari la kisasa nitaendesha. Sihitaji niwe na hela. Utajiri nilionao. Kwa nini? Kwa sababu utukufu umenizunguka na upako ninao na nguvu ya Mungu ninayo, neema imenizunguka, halafu na upendo wa Bwana huko huko ndani. Upendo wa ubaba. Nani alipokea yale mafundisho yangu ya ubaba? Mlipokea eh? Mmeyaelewa? Nikuambie kitu, ni ngumu sana, ni ngumu sana kama baba yako hakuwa baba, alikuwa mzazi.
Ni ngumu sana kuwa tajiri, ni ngumu sana kuchanua, kwa sababu wababa wengi ni wanaume na ni wazazi, wanatunga mimba, wana nini, lakini hawajawahi kuwa nani? Wababa. Kuzaa watoto sio ndio wewe, manake wewe ni baba, wewe ni mzazi. Haleluya. Ubaba ni kitu cha tofauti sana. Niliupata ubaba kupitia kitu cha ajabu sana. Ndio maana naweza kuombea watu na wakastawi. Mwenye neema ya ubaba anatajirisha watoto wake. Hello. Ni kosa kubwa sana. Unakuwa baba ambaye huelewi watoto wako watasomaje. Kabla hujatunga mimba, agana na Mungu anayekupa mtoto. Huyu mtoto ambaye naweka kwenye tumbo hili itakuwaje baada ya kuzaliwa? Ataishije baada ya kunini? Kuzaliwa. Haleluya. Huyu mtoto ataishije? Unafahamu ni Waafrika watu wa ajabu sana. Anazaa yeye, halafu unakuta anailalamikia serikali. Oh, unajua serikali haituletee shule, haituletee hospitali. Oh. Wewe serikali umeifanyia nini? Unakuta huyu mtu hana chochote anachozalisha, yani mpaka mwaka mzima hakuna siku alilipa kodi, lakini anataka serikali mjengee shule. Bepali huyu ni kupe, parasite. Wewe sikiliza, mtu akiwa na maduka yake 10, 20, ana wafanyakazi 20, 30, 100, yeye ndo anaweza akasema serikali nataka barabara hapa. Kwa nini? Kwa sababu kila mwaka analipa kodi kubwa. Wewe unatembea kila siku peko peko, unaenda hivi unaenda hivi, hata miguu haina kiatu. Unadai shule, serikali kuletea shule, kwa kodi gani umelipa? Ninyi wa EFATHA nisione anayezurura. Fanyeni kazi. Sitaki kuona jobless mimi. Sitaki kuona jobless. Kama unataka kuwa jobless, ondoka EFATHA, katafuta makanisa ambayo akili zao sio nzuri, nenda kakae huko. EFATHA tunataka watu walio tayari kufanya kazi. Mungu alipotuumba alituweka huku duniani ili tufanye kazi. Naweka mzigo mzito kwa serikali ya Tanzania, na serikali yenyewe na yenyewe haina hela. Siku moja nikawauliza wale wabunge, nikiwa nawafundisha siku na niko nayo kwenye darasa lao la wabunge kule bungeni, nikawa nawauliza, nyinyi ni wabunge wa ajabu sana, ninyi ni viongozi? Wakasema ndio. Nikamwambia ni viongozi wa kitu gani? Nikauliza wewe, wewe na wewe na wewe, niambieni kule jimboni kwako umefanya nini ambacho unaweza kusema wewe umefanya, wewe umefanya nini, umewasaidia nini wale watu? Kuja hapa bungeni na kupigia kelele serikali ndo umefanya kazi? Oh, unajua wale watu wamekosa nini kule kwetu? Kule kwetu hamleta hata barabara, kule kwetu hamleta hata njia. Inatakiwa hivi, kama mnataka kwenu kule ipite barabara, itisha watu wako, kusanya hela za watu wako na za kwako wewe mwenyewe. Unasema serikali tunaomba greda, hela za mafuta hizi hapa. Unaenda kule unaomba greda, unataka bure, kitu kile kitu bure, kile kitu bure, shule bure, kijiji kizima kile akiingizi shilingi. Ni mzigo mzito sana kuwa mbunge. Na nikasema hivi, EFATHA tunaanza kazi. Nilipoanza kazi ya injili sikumuomba mtu yoyote hata chakula. Sikuomba mahali pa kulala. Sikuomba Ulaya wala wapi. Mimi nafanya kazi kwa Mungu. Nikifika mahali nahubiri, vilema lazima wapone, wenye kansa wapone, wenye pressure iishe, kila kitu kiishe, halafu namwambia Mungu nilipe chakula, nipe chakula. Haleluya! Halafu Mungu anatuma watu kutoka mbali wananiletea chakula. Halafu pale ninapohubiri sikusanyi sadaka. Kama msije mkafikiri mimi nahubiri nikusanye sadaka zenu.
Nitahubiri na nitawaponya, naye mtumikia yuko juu. Unakuwa mhubiri, mchungaji, una Biblia kubwa kwa pani, unatembea haleluya, mimi ni mtumishi wa Mungu wa kujitolea. Mungu hahitaji watu wa kujitolea, mpendwa. Mungu anahitaji wahubiri ambao watalipwa. Maana Mungu wetu sio maskini, ni Mungu ana malipo mazuri. Lakini swali, umefukuza mapepo mangapi? Wangapi wenye ukimwi wamerekebishwa? Wangapi wenye dhambi wametubu dhambi? Mungu anapiga hesabu, akiangalia kazi uliyofanya anasema unastahili kupewa gari. Anaamuru mtu yeyote alete gari kwako. Maana vyote ni mali ya nani? Ya Bwana. We, Biblia kubwa kwa pani, unatembea miguu vumbi mpaka makalioni. Mimi mtumishi wa Mungu wa kujitolea. Mungu hahitaji watu wa kujitolea. Kwenda huko wewe. Sikiliza, Mungu wetu hahitaji watu wa kujitolea. Yesu oye. Na ni mbaya sana. Unajua Waafrika sijui wanafikirije. We ukiona wazungu hawa, si kila mzungu ana hela wewe. Wakati tukiwa KKT walikuwa wanapokea hela za wamisioni ili wanunue magari ya maaskofu nini. Wakawa wanafurahia yale magari ya mashangingi mashangingi ya maaskofu. Walipoleta yale hela za magari, wakaletea magari. Mwaka wa 5 wakasema na wenyewe wanataka kuja kukagua kazi yao, wanataka kukaa huko kama miaka 2. Wanataka kuja kupumzika huko na kutembea. Wakatuita kwenye kikao, maana mimi nilikuwa mjumbe. Kaenda kwenye kikao, na wakati huu nimeshaandika, nimeshaamua kuacha kazi ya KKT, nina kama siku 3, lakini wakaniletea barua kwa sababu ni mjumbe. Nikasema wacha niende nikawaage na kuwaaga. Nikaenda, nimefika kule nikawakuta wakaanza kutuhadithia kwamba wale wanaoleta kule hela zile wanakuja, lakini ni magei, yani wameoana mwanaume kwa mwanaume. Nikamwambia kwisha habari yenu. Nikamwambia maaskofu watatu walikuwa pale, nikamwambia kwisha habari yenu, mnatembelea magari ya magei. Sasa washenzi sana. Nikamwambia washenzi vipi? Tatizo la kuombaomba hilo. Wiki iliyofuata wakaitwa maaskofu wote, wakaambia wale waliowanunulia magari wanakuja. Wepi hao? Wewe maaskofu pumbavu kabisa, washenzi hawa, hawana akili, hawana akili. Nyinyi ndio hamna akili. Kwani waliwaomba? Nyinyi ndio mliwaomba wao. Mimi tangu nimeanza huduma hii nilisema sitakaa niombe mtu yoyote. Kama Mungu hajisikii basi, kama Mungu hata nibarikia basi, sitakaa niombe Ulaya. Na ninyi sikilizeni, hata hapo mkitaka kujenga kitu chochote, msiwaite wanasiasa wala wanani sijui wala matajiri wa mjini wala wa kijijini, asisogee hapa kuchangisha hela. Tutachanga wenyewe, maana Mungu ni wa kwetu, sio wafanyabiashara. Mungu ni wa kwetu, na hela tulizonazo ni za Bwana. Kwetu tutachanga, mwenye 10,000, mwenye laki, mwenye milioni, tutajenga tu. Na kwa vile tutatoa kwa moyo wa shukurani, na yeye atatuongezea zingine. Haleluya! Ninataka taifa la Tanzania lijiumbe katika namna ya haki na sheria ya Mungu itulie ndani yao, ili Mungu aweze kuibariki Tanzania. Lakini hawezi kuibariki Tanzania, lazima kwanza liinuke kanisa lenye mtazamo wa kimungu, mtazamo ambao hauko katika namna ya kidini, kuombaomba wa misionari, bali kanisa lenye kujitegemea lenyewe, wakitumia nguvu zao na mali zao kumbariki Mungu wao, na Mungu aweze kubariki taifa lao. Gonga na jirani yako, mwambie Mungu atatuangalia sisi. Na ninakuambia hivi, Mungu haangalii serikali ya Tanzania, Mungu haangalii wanasiasa wa Tanzania, Mungu anatuangalia sisi tuliookoka. Ngoja nikuambie, hakuna mahali popote Mungu amesema ataiangalia serikali. Imeandikwa wapi? Amesema hivi, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu Mimi Bwana nitaibariki nini? Nchi yao. Sio wanasiasa na sio serikali nzuri. Serikali nzuri iko wapi? Hizi za Kiafrika hizi. Hizi serikali za Kiafrika za kibabe. Sijatembea nchi yote Afrika ambayo sio wababe. Hakuna. Nchi haiwezi kuchanua kama viongozi wenu wanalala makaburini. Haiwezekani. Siku hizi bungeni wanasema maombi, Ikulu maombi, kila kona maombi, hata kama hawaombi lakini wanasema maombi. Manake ni nini? Wameanza kuelewa Mungu ni wa muhimu kuliko mtu. Mungu wako asipopewa nafasi katika maisha yako, hata we hutachanua. Na usimlaumu kiongozi wa serikali wala wa siasa kwa habari za maisha yako, kwa sababu Mungu ndio anayelinda maisha yako, sio serikali. Ukiwa maskini usilaumu serikali, jilaumu we mwenyewe kwamba Mungu, mimi nimekosea, naomba njia ya kutoka ili nistawi, niwe msaada kwa jamii iliyoko duniani. Yesu oye! Tanzania itapona pale mtu binafsi mmoja mmoja atakapotambua majukumu yake katika taifa. Na majukumu ya kila mmoja yanatokana na kupitia familia moja moja. Inapoanza kuchukua majukumu ya kuchukua namna gani waweze kutoka kwenye hali walionayo ili waweze kutoka. Na hawawezi kutoka bila Mungu. Hello. Na hiyo ndio kazi ya utukufu. Kazi ya utukufu ni kubainisha mambo uweze kuona hili baya, hili nzuri. Amen. Maana kazi ya utukufu ni kuleta mwangaza kwa mtu, akili yake inapata kupambanua hiki kizuri, hiki kibaya, ili aweze kujua anatokaje mahali alipo. Yesu huyu. Mimi sio mhubiri wa kujitolea wala sio mhubiri wa dini. Kwanza nilikuwa sina mpango wa kuhubiri. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kutafuta hela, akanikamata huko. Napita nahubiri, natangaza habari za Yesu aliye hai, anayeweza kubadilisha maisha ya watu yakawa bora na yakaleta heshima katika maisha yao. Yesu oye! Ni furaha ya moyo wangu kuona serikali ya Tanzania na wanasiasa wa Tanzania wanatambua hilo, ili nchi yetu iweze kustawi na iweze kupewa nini? Heshima kulingana na jinsi Mungu alivyotuangalia kwenye taifa. Nchi sio maskini. Nchi sio nini jamani? Ni nchi tajiri sana. Ashukuriwe Mungu. Nimetembea leo, tulikuja juzi jana, tukaangalia Songea, nyumba zinainuka nzuri nzuri zenye kuonyesha kwamba kuna watu wanaanza kuelewa. Tukazane kuomba, taifa litapona, nchi yetu itapona, serikali yetu itapona, wanasiasa watapona, yani wasomi nao watapona. Haleluya! Taifa linakutegemea wewe. Wewe ambaye unamjua Mungu, wewe ambaye unamtafuta Mungu, ndio taifa litaponea kupitia wewe. Hata rais wetu kila siku anatuambiaje? Jamani, mniombee sana. Maana bila maombi yako yeye hawezi. Hawezi bwana we, hawezi. Na kama mnavyofahamu nchi yetu ni kubwa na ina uchawi mwingi kweli. Wachawi ni wengi kuliko hata walokole. Wachawi ni wengi kweli kweli, wanaloga na kujiambia watu wacha mchezo. La mwisho ni upako. Haleluya. Nini kazi ya upako? Hilo jambo la tano. Jambo la tano ni upako. Upako manake kwa Kiingereza wanaita anointing. Kazi yake ni kuvunja nila, kuondoa mambo ya laana ya huko nyuma ulikotoka, Kuondoa matakataka ya ulikozaliwa, kuondoa mambo ambayo yamekubana tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako, kuondoa mila na desturi kwako visikung'ang'anie ili uweze kuchanua. Ukisoma Biblia inakuambia yale mambo nisiyoyataka kuyafanya ndiyo ninayoyafanya, na lile ninalotaka nisilolitaka ndio nalifanya, na lile nisilolitaka ndio nalifanya, na lile ninalotaka nashindwa kufanya. Kuna nini? Kuna nguvu inayokushinda. Unatamani kujenga nyumba nzuri lakini inashindikana. Unatamani uwe na gari nzuri lakini unashindikana. Unatamani uwe na cheo kizuri lakini wanapita wengine wanakupita kama umesimama. Unawafundisha wewe kazi lakini wanachukua cheo. Halo? Kuna mambo yamekukandamiza. Kwa hiyo unahitaji upako. Haleluya. Maana anointing kazi yake ni kuvunja nila ili utoke kwenye mateso, utoke kwenye maumivu. Na hii nchi yetu ya Tanzania inahitaji anointing ili kuvunja nila za mababu na mababu. Amen. Ili tuweze kutoka kwenye hilo kongwa la hali ya utumwa utumwa. Yanawaingia. Mungu atatusaidia. Yesu oye. Sasa leo nitaendelezea kuhusu neema kwa kiasi. Yesu oye. Neema ina kazi gani? Namba moja, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inakustahirisha mahali ambapo ulikuwa ustahili. Yenyewe kazi yake ni kukustahirisha ili uweze kustahili. Kazi ya neema. Unaandika? Kazana. Inakustahirisha. Warumi 3 mstari wa 23 mpaka 26. Jambo la pili, kazi ya neema inakusababisha uwe mtu wa haki, mwenye haki hata pale ambapo sheria inakuhukumu, inakuonyesha wewe ni mkosaji, lakini kwa sababu ya neema unahesabiwa haki. Ni kweli hustahili, ni kweli umekosea, lakini neema inakustahirisha. Yesu oye, inakustahirisha. Unajua ni hivi ndugu zangu, mimi wakati ninang'ang'ana kutoka kwenye hali hii, tulikuwa tunapata pesa za madini, tukizipata zinaisha, tunalewea, tunafanya, hakuna maendeleo yoyote tulikuwa tunafanya. Sana sana ni kununulia wanawake magari, kununulia vistarehe vya ajabu ajabu, hakuna kitu unafanya. Kwa nini? Kwa sababu ya ile laana tulikotoka, laana ya kuzaliwa mababu na mababu. Sasa neema ilipokuja ya wokovu ikanistahirisha mimi pamoja na yale makosa, nikastahirishwa, nikaletwa kunako neema inayonihalalisha hata kile kidogo nilichonacho kinaongezeka. Yanawaingia. Kwa kazi ya neema ni kukufanya wewe ustahirishwe mahali ambapo hakuna uwezekano wa kustahirisha. Kuna dada mmoja akanifuata akaniambia, baba, yani mimi nimesoma lakini naona mambo hayaendi, yani sijui nini. Nikamwambia hey, acha kupiga kelele, unahitaji neema ya Mungu. Haya, piga magoti hapa. Nikamwekea mikono, nikamwambia nenda. Kwa mwaka mmoja wakamrusha vyeo vitatu, akapewa cha 4. Mwaka uliofuata akapewa tena, akavuka tena vitatu, akawa bosi. Analia machozi mpaka sasa hivi. Haleluya. Mmoja akaruka vyeo fulani, sasa hivi ni waziri, anakuja ananiita mimi baba, wewe ni baba yangu, umenitoa mbali. Yesu oye. Hakustahili, lakini unastahilishwa. Amen. Unapokutana na neema, neema inakuwezesha kupokea mambo ambayo hukustahili upewe.
Hata ungefanyaje usingeyapata. Yanakuingia. Na mtu ambaye ana neema hata akiwa ofisini, yeye anapanda madaraja tu. Anapanda madaraja tu. Anapanda madaraja tu. Neema kazi yake kukuhamisha mahali ambapo ulikuwa umebanwa, unapelekwa mahali ambapo kuna ahueni. Halo. Kwa hiyo unahitaji neema. Amen. Neema ina kazi gani nyingine? Neema inakuthibitishia ya kwamba sheria ya Mungu inakuthibitishia imani ulionayo ya kuwa ni hakika. Kazi ya neema inaithibitishia ile imani yako kuwa ina nguvu, ina uhakika. Imani yako pasipo neema haiwezi kukusaidia chochote. Lakini imani yako ikilindwa na ikisaidiwa na neema, kile unachoamini kinakuwa. Ndio maana yake. Ili unachoamini kitimie, unahitaji neema. Haleluya. Sasa hapa kuna wengine watang'ang'ania upendo wa Mungu wakati wa maombi, kuna wengine watang'ang'ania neema kwa sababu wanaihitaji. Wengine wanahitaji upendo wa Mungu. Mahali ambapo neema ipo, amen. Jambo la nne hilo. Mahali ambapo neema ipo ndipo ahadi za Mungu zinatimilizwa. Bila neema ya Mungu, ahadi zile ulizoahidiwa na Mungu hata moja haitatimia. Yesu oye! Ahadi ya Mungu haitatimia. Taifa la Tanzania limejaa neema. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu si tupo. Si kwa sababu ya serikali, si kwa sababu ya siasa, hapana. Hata ukiwauliza polisi, ukiwauliza watu wa usalama, wanaishi kwa mashaka kweli, hawaelewi nini kitatokea kesho, lakini wanashangaa kumekucha. Haleluya! Yesu oye! Kwa nini? Kwa sababu Tanzania iko chini ya neema. Kwa nini? Kwa sababu sisi tupo wenye kulibeba jina la Kristo, tupo hapa. Neema ndiyo inayokufanya imani yako iwe na nguvu ya kufanya miujiza. Neema. Bila neema imani yako haiwezi kukufanyia miujiza hata kidogo. Yesu oye. Neema ukiwa nayo inaumba miujiza. Kwa imani yako inakuwa na maana. Mwambie jirani yako, neema pekee ndiyo iliyo na nguvu ya kuishinda dhambi. Kwa hiyo bila neema huwezi kuishinda dhambi. Dhambi itakwenda kuburuza. Haiwezekani. Utatamani kuacha dhambi, haitawezekana. Mnanielewa? Yesu oye. Punga mkono wako namna. Neema ndio inakusaidia wewe uishi maisha matakatifu. Neema. Bila neema huwezi kutembea katika hali ya utakatifu. Haiwezekani, utakuwa unashindwa. Utatamani kumpendeza Mungu lakini utaishia njiani. Jambo la saba, neema ndiyo inayokuondolea ghadhabu ya Mungu isikuandame, isikupige. Neema. Ukiwa na neema, hata hasira ya Mungu ikifika inawaondoa wengine, wewe unapona. Unajikuta huko kwenye basi mnatembea, basi linapinduka, watu wote wanakufa, wewe unapona. Haleluya. Inafika mahali mnaingia kazini, wengine wote wanafukuzwa kazi, wewe unabaki. Neema. Neema ndio inayokuhalalishia wewe uwe wa kipekee. Yaani kama mahali wamejikusanya watu anatakiwa mtu mmoja tu achukuliwe pale apelekwe nafasi ya juu.
Wanakuangalia wewe. Yaani kila mahali wewe unakuwa wa kipekee. Yesu oye. Kazi ya neema. Neema ni nzuri sana. 8. Neema ndiyo inayokupa kuwa huru. Uwe na uhuru, mwili wako unakuwa na changamko. Unajua mwili unakuwa mzito, saa zingine akili zinakuwa nzito, mwili unakuwa mzito kwa sababu umebeba mashutumu mengi, mambo mengi yanakubana. Unakuta unakuwa na stress. Kazi ya neema ni kuondoa nini? Stress. Kwa Kiingereza wanaita kuondoa stress. Inaondoa kila obstacles, yani kila kizuizi. Neema ya Mungu ndio kazi yake, inakufanya unakuwa huru. Pasipo neema hata uponyaji kwa mgonjwa ni ngumu. Lakini neema ikiwepo, uponyaji unapomwombea mtu anaponywa. Lakini neema isipokuwepo, uponyaji inakuwa ngumu kumfikia mtu. Kwa hiyo unahitaji neema ili uponyaji katika mwili wako utokee. Neema ni ya muhimu sana kwa mtu anayetafuta uponyaji. Hello? Neema inakusaidia wewe uweze kushinda, sio kushindwa. Katika jambo lolote utakalofanya, neema inakuwezesha kushinda, sio kushindwa. Ndio maana unakuta mtu anasema ni kwa neema tu bwana. Haleluya. Ni kwa neema tu nimefika hapa. Ni kwa neema tu haya mambo nimefanikiwa. Neema ndio inakufanya usishindwe bali ushinde. Kwa neema ni ya muhimu kwako. Mwambie jirani yako unahitaji neema ili uweze kushinda. Kwa hiyo kama mtu anahitaji uponyaji, anahitaji neema. Amen. Kama una udhaifu kwenye mwili, wakati tutakapoita uponyaji, we sema Mungu, naomba neema yako kwangu. Naomba unikumbuke kwa neema yako. Neema yako isinipite. Neema yako inikumbuke. Neema yako inifikie. Amen. Uponyaji unafika kwa mhusika. Yesu oye. Neema ndiyo inayokufanya uyadharau yaliyopita, uyafurahie yanayokuja. Hello. Neema. Kwa sababu neema siku zote inakutamanisha yajayo na inakusahaulisha yaliyopita. Kuna kipindi tuligombana sana na dada yangu mkubwa, yeye wa kwanza, mimi wa mwisho. Mpaka akanitamkia siku moja akasema, we Josephat, wewe mimi nimekubeba mgongoni, nimekukokona sijui nini sijui nime, akanitukana na matusi mengi kweli. Nikamwambia wewe dadangu, wewe Sofia, wewe Sofia, wewe. Mimi nikamwambia hivi, sikiliza wewe, kwa sababu wewe ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho, hicho unachosema hakitatokea. Nimekwambia hata kaburini usisogee. Nikamwambia sikiliza, mimi sihusiki na makaburi, nahusika na walio hai. Umesikia? Mimi sio mzimu, sihusiki na makaburi. Nilikuwa sijaokoka. Majibu magumu magumu na mimi nikampa. Nikamwambia mimi sihusiki na makaburi, nahusika na walio hai. Mimi sio mzimu. Ila wewe utakuja kwangu kwa sababu umeolewa, mimi ndio Mwingira, wewe umeolewa. Lakini yakikushinda huko utakuja kwangu, mimi nitakupokea tu. Halafu tukaachana hapo, tulikuwa hatusalimiani, miaka ikapita. Lakini bwana, siku nilipookoka nikamwambia Mungu, hiki kitu gani kimefanyika kwetu? Neema yako itokee kwenye familia yetu. Neema yako itokee kwenye familia yetu. Siku moja niko nimetoka zangu huko narudi nyumbani, nilichelewa kurudi usiku. Sasa wameshakula, wameingia vyumbani, wameshasali, wameingia vyumbani kulala.
Mke wangu akanipokea akaniambia, dadako kaja. Nani? Sofia. Nikasema Sofia. Sofia. Akasema Sofia huyo. Nikaona na yeye sasa na nyama amefungua mlango yuko wow, yote pati we bwana wa mwisho we wow. Na mimi nikasema we Sofia wow. Tukakumbatiana tukaomba, yani kwa machozi, lakini hakuna aliyesimama katikati kutupatanisha. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Neema inaondoa yaliyopita, inakusababisha uyaone yaliyo mapya, yale ya mbele yako. Tukasahau yote yaliyopita. Yaani tukakumbatiana kwa furaha, tukalia pale kwa machozi. Mke wangu ananishangaa, anatushangaa tu. Wow, wow, wow. Tunabiringika. Yote pate wewe ni wewe Sofia wewe. Upendo wa ajabu, yani unajua ile ya kukaa mbali mbali muda mrefu, mnatamaniana kama mtu ambaye alikuwa toto la kwanza. Na yeye nikamwambia toto la kwanza wewe ungezuia mimi nisingetoka. Toto la mwisho ulimalizia wewe nyonyo wewe. Tukafurahi. Yesu oye. Hata sasa hivi tunaendelea kutaniana. Juzi nikampigia nikamwambia wewe Mwamundu Lihwai. Yeye namuita mtoto wa Lihwai, yeye ananiita mimi mtoto wa Elias. Kwa sababu yeye ni wa zamani, mimi ni wa siku hizi. Ukitukuta tunacheka, yani kama sio wale. Kazi ya nini? Ya neema. Neema inaondoa uadui kati yako na mwingine. Sasa wewe angalia unahitaji nini siku ya leo, unahitaji nini siku ya kesho. Mimi vyote nimevibeba. Haleluya! Ni wewe unahitaji nini? Yesu oye! Nitakapoachilia vitakutana na wewe. Wengine ili wapone magonjwa yao wanahitaji neema ya msamaha, waweze kusahau yaliyopita ili uponyaji utokee. Yesu oye! Yesu oye! Wengine wako na magonjwa na mateso kwa sababu ya machungu, wameumizwa kwa muda mrefu mpaka uchungu ukasababisha ugonjwa. Sasa ili watoke hapo wanahitaji neema itakayowaondolea yale ya zamani yaende, waone yale ya ahadi ya Mungu mbele yao. 10, neema ndiyo inayoanzisha utumishi ndani yetu. Kama unataka kumtumikia Mungu, neema ndiyo ya kwanza. Nimesimama hapa kwa sababu ya neema. Haleluya. Unahitaji neema ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu. Pasipo neema huwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Yesu oye. Neema ya Mungu ni ya muhimu. Wafilipi 1 mstari wa 21 au mstari wa 6. Wafilipi 1 mstari wa 6. Pasipo neema huwezi kumtumikia Mungu. Na ni neema pekee, 11. Na ni neema pekee ndiyo inatufanya sisi tuitwe Wakristo. Tunaitwa Wakristo kwa sababu ya neema. Neema inakuumbia Ukristo ndani yako. Inaumba hali fulani ndani yako inayosababisha shetani akikuona anamuona Yesu kwako. Haleluya. Neema ndio inatosababisha sisi tumuite Mungu, tumuite Baba. Tofauti na dini zingine. Dini zingine haziwezi kumuita Mungu Baba kwa sababu hawana neema. Halo. Sisi tuna uwezo wa kumuita Baba wa Mungu wa mbinguni Baba kwa sababu ya neema. Kwa maana neema inatuhalalisha sisi tuitwe wa Kristo. Haleluya. Yesu oye. Yesu oye. Wafilipi 1:21. 12.
Neema ndiyo inayosababisha wewe jina lako kubadilika na kuwa mtu wa kuheshimika. Nani angeniheshimu mimi kama sio neema ya Mungu? Halo. Neema inakupa uwe na jina, na sio jina tu, na pia unakuwa na nguvu. Haleluya. Sio neema peke yake, pia na nguvu inakuwepo. Yesu oye. Mwambie jirani yako, tafuta neema ili uwe na jina na uweze kuwa na nguvu, kwa sababu hutaweza kufikia lile jambo la tatu ninalolielekeza kama neema haipo. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Wafilipi 2:9. 13. Neema ndiyo inayekupa utendaji wa kiungu uanze ndani yako. Yaani ni unakuta unafanya vitu wengine wanashangaa shangaa tu. Kwa nini? Kwa sababu utendaji wa kimungu unaanza kuumbika ndani yako. Unakuwa wa tofauti na wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya utendaji wa kiungu unaotokana na neema iliyoumbika ndani yako. Ni ya muhimu sana neema ya Mungu. Yesu oye. Unafanya vitu vya ajabu. Wengine wanakutegea mtego pale, unakuta Mungu anakuambia hapo usipite, pita hivi. Unaenda kwenye basi, unataka kuingia, unasikia unaambiwa toka, usiingie kwenye hili basi. Ukitoka gari linatangulia, likienda linafika hapo, linafika kule shule ya Tanga, limeingia mtoni, limemaliza wote. Unaanza kusema yani kama niliota. Sio kwamba uliota, ni neema imekusaidia. Sema amen. Kwa neema ni ya muhimu sana katika maisha yako ili uweze kuwa na usalama. Haleluya. Neema inakusaidia ili uwe na usalama wa ubadaye wako. Yesu oye. Waefeso 3 mstari wa 20. 14. Neema ndiyo inayofungulia vipawa vya Roho Mtakatifu. Vipawa vya kuweza kufanya vitu ambavyo wengine wanashindwa. Yesu oye. Kwa mfano mimi nilijifunza gari kwa masaa mawili. Lisali moja, gia namba 1 kwenda mbele, lisala pili reverse. Nikamaliza. Chuo changu kimeisha. Pikipiki nilijifunza dakika 10. Wakanionyesha tu bonyeza hapo, bonyeza hapo, weka mguu hapo, weka hapo, nikaondoka na pikipiki, kesi imeisha. Kwa nini? Kwa sababu neema inakusaidia kuwa na vipawa. Haleluya. Inakupa vipawa vya kutenda wengine ambavyo wanashindwa kufanya. Vipawa. Yesu oye. Ukitokea mahali unajikuta unarekebisha mambo. Viongozi wengine walikwama, lakini wewe ukitokea unasawazisha mambo. Vipawa. Wakorinto, vipawa vya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka 11. 15. Neema ndiyo inayokukuza wewe na kukufikisha mahali pa kuwa na tunda la Roho. Inakukuza neema na kukufikisha mahali pa kuwa na tunda la rohoni. Kwa hiyo ukitokea mahali watu wanasema afadhali umekuja. Ukiondoka wanasema ungesubiri kidogo. Haleluya. Maana umejaa hekima ya Mungu. Mahali ulipo vitu vinaenda. Ndio ili alikuwa nayo nani? Yusufu alipokuwa kwa Potifa, Akawa bora, akasababisha nyumba yake kustawi. Alipotoka pale alienda gerezani, gereza likastawi. Alipotoka pale akaenda kwa mfalme, mfalme akaponyeka. Haleluya. Sio unaenda mahali unaingia nyumba ya mtu, wanaishia mke na mume wanatwangana mangumi, wewe ndio unawaamrisha. Wewe umeenda na balaa. Unatakiwa ukienda mahali watu wanasikia kusameheana, sio kutwangana mangumi. Yesu oye. Muulize jirani yako, ukienda mahali watu wanajisikia kufanya nini? Kuna watu wakienda kwa watu inaishia ni ugomvi. Katubu. Katafuta, maana unaenda na vipawa vya shetani. Uende na vipawa vya Mungu. Kwa maana vipawa vya Mungu kazi yake ni kuleta amani, furaha na upendo na nguvu ya Mungu. Sio unatokea mahali mambo ndio yanaharibika. Ni kama watu wengine wanaenda kwenye kampuni ya mtu, wanafanya kazi pale, akifanya kazi miezi 6, kampuni imefilisika. Wewe ukiona kampuni inafilisika, angalia umeajiri nani hapa katikati, fukuza. Haleluya! Kama ulikuwa unastawi, unafika katikati umeajiri watu wawili au watatu, alafu kampuni mwaka huo ndio inafilisika, tafuta ulioajiri wakati wa mwaka huo, fukuza, usiwahurumie, waende na kimbunga chao. Kwa sababu haiwezekani watu ukiwaajiri wana neema ya Mungu, wakiingia pale kampuni ilikuwa hapa chini, wanaipeleka hapa juu. Sio wanaitoa hapa juu wanaishusha chini. Kuna kimbunga kimeingia. Kuna watu wengine wanaenda na kiloriti. Muulize jirani yako, wewe umeenda na nini wewe? Hello. Mimi nilipooa Eliakunda, nimeleta nyumbani, nimejisikia kupumua na kustawi. So sasa nikose pa kulala. Sio unaoa mke halafu baadaye ulikuwa na nyumba unajikuta unauza na nyumba, unauza na kitanda. Kama huwezi kuacha basi mkatubu wote. Haleluya! Haleluya! Muulize jirani yako.